Karibuni wapendwa, tena ni siku nyingine. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kukata na kushona kaptula ya lastiki. Kaptula yetu ya lastiki, vipimo vyetu tutatumia vipimo vya hipsi, ndio tutakavyokuwa navyo, tutakuwa na paja pamoja na urefu. Hapo kitambaa chetu tumekunja kama unavyoona mara nne na tumeacha hizo nchi mbili hapo kwa ajili ya kipande cha nyuma. Kama tunavyojua kipande cha nyuma kinakuwa kikubwa. Na huo mstari hapo juu kama ulivyouona, huo mstari ni kwa ajili ya kukata tu tuweze kulinganisha kitambaa chetu kiwe na usawa. Vipimo vyetu tuna hips yetu ambayo ni inchi 24, tunagawanya kwa 4 tunapata 6. Paja ni inchi 18 ambapo tutagawanya kwa 2 tutapata inchi 8. Kwa hiyo tunaanza na vipimo vyetu vya hips ndivyo vitakavyokaa kwenye kiuno, inchi 6. Vipimo vyetu ndio hivyo, inchi 6. Na hapo tutashuka inchi 2 hizo, tumeziacha inchi 2 kwa ajili ya lastiki. Kama nilivyokuambia nguo yetu ni ya lastiki. Kwa hiyo tunaacha hizo inchi 2 kwa ajili ya kujikunjia lastiki yetu. Hapa tunakwenda sasa kupima mstari wa crotch, ambapo kidogo mtoto tunamshonea hii nguo ni mrefu kidogo. Crotch unachukua hips ambayo ni 24 unagawanya kwa 4 unapata inchi 6. Ila mimi nimeongeza inchi 1 hapa kutokana na mtoto wetu kidogo ni mrefu. Kwa hiyo kidogo angalau crotch ikae vizuri, tumeweka inchi 7. Ambapo ndio hii hapo, utapiga mstari ili kuweza kulinganisha mistari yako. Hapo sasa tutakwenda kuweka mstari wetu wa paja, ambapo mstari wetu wa paja tutapima inchi 2 kama ulivyoona hapo, tumepima inchi 2, na ndipo tutakapokwenda kupima vipimo vyetu vya paja ambavyo ni inchi 8. Tutaweka hapo inchi 8 yetu, tutanyosha mstari wetu vizuri kama unavyoona, alafu tutakevu. Kevu na kevu tu kawaida, usije ukaichonga sana, una kevu tu kawaida kama jinsi ambavyo tumekevu hivyo. Baada ya hapo tutapima urefu wetu. Urefu wetu ni inchi 17. Inchi 17 tutaongeza na inchi 2 za kupindia, tutapata inchi 19. Unavyoona hapo, tutakuwa na inchi 19. Tutapima upana wetu wa mguu. Upana wetu wa mguu hapo, samahani kidogo, kamera haikufika vizuri hapo, tumeweka inchi 8. Upana wetu wa mguu ambapo ni inchi 7, ila tukaongeza inchi 1 kwa ajili ya kupindia. Tunakata kitambaa chetu. Tunatoa hicho kipande cha juu. Tutashona hapo kama ninavyoonyesha hivyo, tutashona hapo. Hapo tumeshashona kama unavyoona, tumeshakiunga kipande hicho cha mbele. Tumekiunga kipande cha mbele na kipande cha nyuma, vyote tumeviunga kwa pamoja. Kwa tunakuja kuviunganisha kwa upande, tutaunga upande huu na tutaunga upande mwingine pia. Vipande vyote viwili tutaviunga hapo sasa kwa pamoja. Hapo tayari tumeshaunganisha vipande vyetu vyote viwili, kipande cha mbele na kipande cha nyuma. Tutakwenda sasa kupinda huku juu kwenye lastiki. Upande tutakaoweka lastiki tunapinda kwanza ili tuweze kuweka lastiki yetu. Utapinda mara mbili, utakunja kitambaa chako mara mbili, alafu utashona.
Ona hapo tumemaliza tayari kushona upande huo wa juu wa kuweka lastiki, na tumeacha nafasi hapo kwa ajili ya kuingizia lastiki yetu. Kama unavyoona tumeweka mistari miwili kwa sababu tutaweka lastiki mbili. Kwa hiyo tumeshona mara mbili, tumepitisha mstari mmoja kutenganisha lastiki ya juu na lastiki ya chini. Lastiki yetu ni inchi 18, ila unaweza ukaweka kulingana na vipimo vyako jinsi vilivyo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, maana ndo ninaanza channel yangu bado mpya kabisa, hivyo naombeni support yenu kwenye maoni. Mshare pia video zangu kwa watu wengine. Hapo tumemaliza kuweka lastiki yetu kama unavyoona, tumeshaweka lastiki tayari, nimeshaziweka zote mbili kama unavyoona hivyo. Sasa tutakwenda kuzibana plastiki zetu ili tuweze kumalizia hatua yetu ya mwisho na kaptula yetu iweze kukamilika. Nimeshabana hapo lastiki zetu kama unavyoona. Nimebana sehemu lastiki zote, lastiki ya juu na lastiki ya chini pia tumebana. Utabana hiyo nafasi kidogo imebaki kwa ajili ya kuweka lastiki, utaibana pia, lakini pia utakuja kupinda huku chini kama kawaida. Utapinda huku chini tuweze kumalizia sasa nguo yetu. Hiyo ndo kaptula yetu, naona imependeza, imetokea vizuri kabisa. Kwa ni rahisi sana na nyepesi kushona, haina ugumu wowote. Like, share, comment na subscribe.